Wananchi waungana na kuanzisha tena maandamano kule Simiyu, ambapo mkuu wa wilaya na baadhi ya maafisa wa polisi wakiri kushambuliwa vibaya kwa mawe na waandamanaji na kujeruhiwa. Inadaiwa hili limetokea kwa madai ya wananchi hao kuwa watoto wanapotea katika mazingira yasiyoeleweka na polisi hawatoi majibu stahiki. Mtazamaji wangu, nikukumbusha kutumia dakika zako chache kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, ibonyeze mara moja na kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Tukiachana na maandamano ambayo yanaendelea kule Ngorongoro ya Wamasai, lakini maandamano mengine yametokea Simiyu ambapo wananchi wa huko wameamua kuandamana kufunga barabara kuu na kuelekea kituo cha polisi wakilalamika swala la watoto kupotea bila polisi kuwa na msaada. Maandamano hayo yanadaiwa kuleta uharibifu wa mali, majeruhi na vifo pia vinahofiwa kutokea. Na hili ni baada ya askari polisi kutumia nguvu ikiwa ni pamoja na mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji. Mkuu wa wilaya akiri kushambuliwa na waandamanaji kwa kupigwa mawe yeye pamoja na maafisa polisi.
Kwamba pamoja na tatizo kutokea, lakini wananchi hawapaswi kujichukulia sheria mkononi. Mmeona athari zilizotokea, wajumbe wakuu wamepigwa, mimi nimepigwa mawe,
Shughuli ndani ya kata ya Lamadi wilaya ya Busega mkoani Simiyu zimesimama tangu asubuhi baada ya wananchi kuungana na kuandamana kuelekea katika kituo cha polisi cha Lamadi kwa madai ya kukithiri kwa matukio ya watoto kupotea katika mazingira yasiyojulikana.
wamejaribu kuchoma kituo. Kwa hiyo madhara ni makubwa, lakini kujichukulia hatua mkononi sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu.
Hali hiyo imepelekea wananchi kufunga barabara kuu inayounganisha mikoa mitatu ya Mwanza, Simiyu na Mara, huku wakizuia magari yanayopita wakidai wamechoshwa na matukio hayo na huenda serikali na jeshi la polisi litawasikia. Wananchi hao walianza kuandamana asubuhi ya Agosti 21, 2024 hadi katika kituo cha polisi Lamadi wakihoji juu ya watoto kupotea bila kuwa majibu kamili na polisi hao. Mwenyekiti mmoja wa mtaa wilayani Busega alinukuliwa akisema ni haki ya wananchi hao kulalamika na kuingia barabarani kuandamana, kwani wanayodai ni sawa kwao.
Mpaka jana hakuna chochote kilichoendelea, wala hata mkutano wa kijiji tupate taarifa yote, lakini hakuna majibu mpaka leo hii. Na ndio maana wananchi wameandamana, wana haki zao za msingi kwenda kujua ni nini kinachoendelea kituo cha polisi, kwa nini hawa watu wanapotea.
Lakini vile vile mkuu wa wilaya naye amenukuliwa akithibitisha kutosikilizwa na wananchi hao na kupigwa mawe yeye na baadhi ya maafisa polisi aliokuwa nao. Baada ya hayo yote, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Simiyu inayoongozwa na kaimu mkuu wa mkoa Simon Simalenga ilifika katika eneo hilo na kuimarisha usalama kwa kuwatawanya wananchi kwa kupiga mabomu ya machozi. Pamoja na hayo, majeruhi na vifo vinahofiwa kutokea.
Mpaka sasa hivi tumewakamata watu 108.
Ambapo alipotafutwa kamanda wa polisi mkoa Edith Swebe alisema yupo kwenye eneo la tukio, situation sio nzuri, anaomba apewe msaada, atatoa taarifa zaidi. Hayo ndiyo yaliyotokea Agosti 21, 2024 kule Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu. Kwa taarifa zaidi, mtazamaji wangu, usikae mbali na Yetu News, tutakuletea kila kinachoendelea. Mimi Reikavishe wa hapa Yetu News. Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.